Blaza, blaza.
Oa.
Samani.
Vipi tena?
Mbona asubuhi asubuhi na taulo?
Mdogo wangu, naenda benki sasa hivi, nimechelewa, natakiwa nikatoe hela zangu. Shida nini?
Sasa mbona na taulo asubuhi asubuhi, benki wanaingia na taulo?
Sasa mdogo wangu, pale benki wameandika kwamba wewe ukitaka kuingia huo unaingia na nguo fulani. Pale unaingia na nguo yoyote. Hata wewe unaweza ukatoka hapo umevaa kanda mbili ukaingia benki. Na wewe, mimi naenda na kitaulo kwa sababu naenda kutoa hela zangu. Shida nini sasa?
Mbona sasa na ndoo?
Sasa hii ndoo nimechukulia, inawezekana hela zangu ni nyingi, yani hela zangu ni nyingi. Kwa hiyo naweza nikazitumia nikaziweka namna gani zikazidi. Kwa hiyo nitajaza na kwenye ndoo, au wewe hutaki hela?
Sasa huko mbona hata huko kwenyewe sijaona kama pameandikwa CRDB wala NMB.
Sikiliza mdogo wangu, elewa kwanza neno benki. Hapa napoenda nina kadi hizi mbili, NMB na CRDB. Kwa hiyo nitakapofika nitaangalia natoa kwenye benki ipi, iwe ni CRDB iwe ni NMB, nitatoa. Nikishatoa utaziona hela. Sikilizia.
Sawa sawa.
Unaongea ongea asubuhi asubuhi na tukatisha katisha watu tusienda kutoa benki. Elewa maana neno benki. Sawa, mimi naenda kutoa hela zangu. Kwa hiyo baadaye utaniomba hela za matumizi, mshenzi nini? Matatizo yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba nisaidie, nitie nguvu. Matatizo yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba nisaidie, nitie nguvu.
Kuhusu kutiwa utatiwa tu nguvu ndugu yangu, wala usijali, mimi mwenyewe inaniuma, ila matatizo yamekupenda bro. Cheki ulivyonenepa.
Matatizo yamekuwa sehemu ya maisha yangu.
Pole, cool down.
E Baba nisaidie, nitie nguvu.
Utatiwa tu nguvu.
Huu mwaka, yani huu mwaka narudia tena kusema, shabiki yoyote wa Simba hata vijiweni hatakiwi kuonekana, kwa sababu wao wana choo kikavu. Eh? Naombeni mnielewe vizuri hapa. Mashabiki wa Simba kwanza hamruhusiwi kutembea barabarani usiku. Sasa hivi mashabiki wanaotakiwa kutembea wamejitanua, ni mashabiki wa Yanga peke yake. Misimu yote hiyo mnafungwa nyie. Shenzi. Huu mwaka yani shabiki yoyote ambaye ni wa Yanga anatakiwa atembee kibabe. Full stop. Popote pale, hata kama ni kwenye daladala, kwenye bajaji, pikipiki, popote. Yani anatakiwa shabiki wa Yanga atembee kwa yani mikogo iliyokuwa yote. Shenzi.
Karibuni ndugu zangu, niko na ndugu yangu nimekuja kumfanyia promo kwenye duka lake Family Life. Sina neno, sina dukuduku, sina maoni. Hili ni duka la viatu kama mnavyoona ndugu zangu, kuna viatu vya mawingu mawingu, kuna viatu vyenye maneno. Umeona hichi kiatu kina maneno, si kina mazungumzo. Kiatu hichi kina mnyumbuliko, kiatu kina jamani.
Sasa wewe kila siku mimi nakuuzia, umekula hela yangu vizuri ya promo, lakini ndani yake umekuja umelewa. Haya, hili duka linahusiana na viatu kweli?
Kale si mimi.
Hizi sikanga hizi.
Hiyo mwanangu. Yaani sijui nilikuwa hata naangalia duka la kanga ndugu yangu. Ila kanga yako unaona wana hata maandishi sijui kanga za wapi. Samahani ndugu yangu, kwenye promo nilikosea ndugu zangu wateja wa huyu mshikaji. Hili duka la kanga.
Tonge, leo umekunywa sio?
Sasa ndo nakunywaga hili.
Umeelewa?
Sijaelewa.
Yaani kulewa kwako ni kubaya. Unasahau mpaka duka la kanga, unasahau duka la viatu.
Duka la viatu. Mimi nimesema duka la viatu.
Namba zetu zitakuwa zinapita hapo, utaona.
Chini hapo. Ziko mbili, kuna inayoingia na kuna inayotoka. Wote utachagua uingie utoke.
Uingie au utoke.
Ukipiga ya kutoka unajua wewe.
Unanunuliwa.
Ona wewe unanunuliwa. Bora upige ya kuingia. Family life.